Ondoka, ee Yerusalemu, uiangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia, na giza kuu litafunika kabila la watu. Bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wako utaonekana juu yako. Na mataifa wataijia nuru yako, na mfalme kuujia mwanga wa kuzukia kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote watakusanyana, watakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka. Kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuasilia. Wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa Midiani na Efa. Wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Neno la Bwana.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 3 aya ya 2 hadi ya 3 na aya ya 5 hadi ya 6. Ndugu zangu, ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu, ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo. Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho, ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi wa urithi mmoja na wa mwili mmoja, na washiriki pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Neno la Bwana.
Yesu alipozaliwa katika Betlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Betlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Betlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Betlehemu akasema, shikeni njia, mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona mleteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia.
Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Neno la Bwana.
Mzaburi anaimba na kusema, mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Zaburi ya 18 mstari wa 2. Mbingu zinahubiri, zinaimba na kutangaza utukufu wa Mungu. Kama tukiangalia na kusikiliza kwa makini, tutaona ukweli huu. Kwa kupitia vitu vilivyoumbwa na Mungu, tunaweza kufahamu na kujifunza vitu vingi muhimu kwa maisha yetu ya kila siku. Kwa mfano, wanyama, ndege na miti ina lugha yao. Zinatuzungumzia kila siku. Tatizo letu kubwa ni kwamba hatusikilizi na tunajifanya kuwa tunaelewa kila kitu, na wakati mwingine tunakuwa si baridi wala si moto. Kwa kuwa hali yetu ni vuguvugu, si baridi wala si moto, mwandishi wa kitabu cha Ufunuo anasema kuwa atatutapika. Mazingira yanatufundisha, yanatutahadharisha na hata kutuonya. Kwa mfano, ukitaka kujua ni wapi alipojificha nyoka juu ya mti au kwenye kichaka, ni rahisi sana. Sikiliza sauti ya ndege au kuku walio karibu. Wanafanya sauti ambayo si ya kawaida. Anayesikiliza na kujiuliza maswali ataepuka hatari. Lakini si hawa kuku wanaokula mchana na usiku na kufutuka kama sponji, ni kuku wa kienyeji. Elimu ya nyota inasema hakuna kiumbe kishangiliacho pambazuko kama jogoo. Ukitaka kujua kuwa kumekucha ni rahisi, msikilize jogoo anapowika. Na kutoweka kwa jogoo si kwamba hakutakucha. Weza kujua kuwa tembo wanafika, angalia tabia na mwenendo wa mbwa. Haendi mbali na bwana wake, daima anakuwa karibu, kama ishara kuwa anafika mnyama mkubwa kiasi kuwa hawezi pambana naye mwenyewe, anahitaji msaada wa bwana wake. Wanyama wanatambua hatari kubwa ya tufani, matetemeko ya nchi na mafuriko mapema zaidi ya binadamu, na huwa wanaanza kuhama. Sisi tunabaki tukifurahia maisha mpaka tunakutwa na maafa bila kujua. Mazingira yanatufundisha, yanatutahadharisha na hata kutuonya. Nimechukua sehemu moja ya gazeti la Nipashe inasema hivi: serikali ya Sri Lanka inakusudia kufuga wanyama wengi na kuwaweka kwenye maeneo ya ufuko wa bahari kwa lengo la kujiepusha na mabalaa kama lile la tsunami lililotokea hivi majuzi. Serikali hiyo imefikia uamuzi huo baada ya kubaini kuwa wanyama wote wa msituni na wa kufugwa walikimbia na kujiokoa kabla ya balaa la tsunami lililoua raia 38,000 katika nchi hiyo halijaanza. Kwa sababu wamegundua kuwa wanyama hao walikimbia baada ya kuhisi balaa linalokuja, serikali sasa itakuwa ikiweka wanyama hao maeneo ya fukwe za bahari, na watu watakapoona wanyama hao wanakimbia, basi wasishangae, bali na wao waanze kukimbia wakijua wazi kuwa balaa linakuja. Tayari wataalamu wa wanyama na maafisa wa serikali wameshaanza kupanga mipango maalum ya kuwatumia wanyama katika jambo hilo, na mpango huo umepewa baraka na shirika la kimataifa la haki za wanyama. Gazeti la Nipashe la mwaka 2005 tarehe 25 ukurasa wa 14 kama unaweza kulipata. Lakini Pia wanyama ndio wanaoongoza kwa kunusa. Ukitaka kujua wauzaji wa madawa ya kulevya, tumia mbwa na nguruwe. Kunusa mabomu, panya wadogo ni hodari. Tabia za baadhi ya wanyama zinatusaidia kuelewa tabia za binadamu. Binadamu wana tabia za wanyama wa aina tofauti. Wapo wakali kama simba, wajanja kama sungura, wanafiki na wenye wivu kama nyoka, wenye maneno mengi kama kasuku, walafi kama fisi na nguruwe, na walaghai kama mbweha. Wapo wavivu kama kobe, wenye majivuno kama tausi, wenye tamaa kama mbwa, wenye hasira kama chui na wachoyo kama chura. Inapokuwa kwenye kampeni za uchaguzi ndio inafurahisha zaidi, na sijui kama hapa mliona mlipofanya uchaguzi wa viongozi wa wanafunzi. Mwenye tabia kama ya simba ataamuru kupigiwa kura badala ya kuomba. Maneno yake ni kama haya: asiyenipigia kura atanitambua. Mwenye tabia kama za nyati ataahidi haki na usawa miongoni mwa watu. Maneno yake ni kama haya: mnyama atakayemla mwenzie atashtakiwa. Mwenye tabia kama za nyoka ataongea kwa unafiki na kusema, nitawaruhusu wadudu wacheze mdomoni mwangu. Mwenye tabia kama za mbweha, hata kama atazomewa, anapiga makofi na kusema, asanteni kwa kunishangilia. Miti nayo ina lugha yake. Wakati majani yanapoanguka, tunajua kuwa msimu fulani umefika ukingoni na mwingine unaanza. Majani yanapokuwa tena, tunapata ujumbe. Tuna mti unaoitwa mti wa Noeli, Christmas tree. Inapofika tarehe 15 mwezi wa 12, maua yake yanaanza kuchanua. Tunapoona maua ya mti huu yanaanza kuchanua, tunajua kuwa Noeli inakaribia. Ndio sababu unaitwa Christmas tree. Mti ukikosa maji unatoa ishara kwa kuanza kukauka. Hebu njoo kwenye watabiri wa hali ya hewa. Hawa wanatuambia kuwa mvua itanyesha au hapana. Kila baada ya taarifa ya habari kuna utabiri wa hali ya hewa. Wanatuambia pia ni saa ngapi jua linatua na saa ngapi linachomoza. Lakini kuna ndege ambao wanapojitokeza kwa wingi unajua kuwa mvua itanyesha. Ndege hawa ni wa uhakika zaidi kuliko hawa watabiri wa hali ya hewa. Hawa ndege hawana vifaa vya kutumia, lakini kwa kuonekana kwao ni utabiri tosha. Ukiwaona wanaruka kwa wingi, unapotoka usiache kuchukua mwavuli. Lakini pia kuna ndege ambaye ni bundi, huyu wanamuita ndege wa balaa. Kama kuna mgonjwa na huyu akija juu ya nyumba na kuimba, watu wanaamini kuwa huyu mgonjwa atakufa. Anaitwa ndege mleta balaa. Nilikuwa nao wengi kwenye parokia ya Gairo, ni kama zaidi ya 100 walikuwa kwenye mnara wa kengele. Nilitafuta mtu wa kupanda kwenye mnara na kengele kuwaua, na hakuna aliyethubutu. Nilipanda mwenyewe na kuwaua wote. Wakristo wakasema huyu hana muda mrefu wa kuishi, lakini mpaka leo namshukuru Mungu nipo. Siafu, kama mvua itakuwa kubwa sana, wanahama sehemu moja kwenda sehemu nyingine salama zaidi. Mchwa, kama mvua itakuwa kubwa, wanajenga vichuguu virefu. Sisimizi ni hodari kwa kujua kuwa chakula kina sumu. Kama kuna nyama ina sumu, ukiweka chini sisimizi haisogelei. Tunapochinja ng'ombe hapa chuoni na kwenda kumuita daktari kuja kupima nyama, ni kutowajali, ni kutowaweka maanani na kuwadharau madaktari wetu wa asili, yaani sisimizi. Madaktari wa asili sisimizi wanaweza kukusaidia kujua kama una ugonjwa wa kisukari. Ukijisaidia haja ndogo kwenye vumbi na ukaona wanakimbilia mkojo wako, ujue kuwa una sukari, na hivyo uende hospitalini kwenda kupima. Kwa wale wanaofuga njiwa, kama hakuna amani nyumbani hawachangamki. Lakini pia kama kunatokea msiba nyumbani wanakosa uchangamfu, na hata wakati mwingine Kukataa kula. Na kama pia mnagombana nyumbani, huwa hawafiki. Wapendwa, Epifania maana yake ni kuonekana, kujifunua. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 528 inasema hivi: Epifania, tokeo la Bwana, ni kuonekana kwa Yesu kama Masiha wa Israeli, mwana wa Mungu na Mwokozi wa ulimwengu. Sikukuu ya Noeli ni fumbo, sikukuu ya Epifania ni taji la Noeli. Kuendana na mpango wa fumbo wa kimungu, ujumbe wa Noeli umetangazwa kwa ishara ambazo kila mmoja wetu anaweza kuzielewa au kuendana na mazingira yake. Kuendana na mpango wa ajabu wa Mungu, ujumbe wa Noeli unatangazwa kwa kila mmoja kwa ishara ambazo zinaeleweka kwa kila mmoja. Kwa wachungaji ni kupitia hori la kulia wanyama. Yesu anawekwa kwenye hori, sehemu ya kulia wanyama chakula, akiashiria kuwa yeye ni chakula. Amezaliwa Betlehemu. Betlehemu maana yake ni mkate, yeye ni mkate wa uzima. Kitambaa alichovalishwa, nguo za kitoto, kitatumika pia wakati wa mazishi yake. Kwa mamajusi ni kupitia mazingira yanayowakilishwa na nyota. Mazingira yanafundisha, yanatutahadharisha na hata kutuonya. Kwa wanateolojia ni kupitia maandiko matakatifu. Kwa Herode ni kupitia wataalamu wa nyota kutoka mashariki. Mamajusi waliongozwa na nyota kwenda kumtambua na kumkiri Yesu. Nyota ni aina ya sayari. Manahodha wa zamani walifuata nyota walipokuwa wakisafiri baharini kuwaongoza huko wanakoelekea. Wataalamu wa nyota walimfahamu Mungu ambaye kama asemavyo Mtume Paulo aweza kujulikana kwa viumbe vyake kama jua, mwezi, sayari na nyota. Yote yanaweza kujulikana juu ya Mungu, ni wazi kwao, maana Mungu mwenyewe ameyadhihirisha. Watu wanaweza kumjua Mungu kutokana na vitu alivyoviumba. Kwa hiyo hawana njia yoyote ya kujitetea. Maneno tuliona nyota yake yanabainisha nyota aliyoiumba ili imshuhudie yeye mwenyewe. Baadhi ya watu wanasema kuwa nyota hii ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Yeye aliyemshukia Bwana aliyebatizwa kama njiwa alionekana kwa mamajusi kama nyota. Wengine wanasema nyota hii alikuwa ni malaika yule yule aliyewatokea wachungaji. Ukimsoma Yohane Chrysostom, baba wa kanisa, anasema kwa muonekano wake nyota hii haikuwa mojawapo ya nyota za kawaida angani. Kwanza, hakuna nyota ambayo huwa inaenda namna hii kutoka mashariki kwenda kusini, ambavyo ndivyo ilivyokuwa kwa Palestina na Persia. Tangu muda ilipoonekana, sio usiku tu, hata mchana pia. Kutokana na kuonekana kwake, na tena walipoingia Yerusalemu ilijificha na ilionekana tena walipomwacha Herode. Nyota hii haikuwa na mwendo maalum, lakini mamajusi walipoendelea na safari iliwatangulia. Waliposimama ilisimama kama nguzo ya wingu jangwani. Tunapata fundisho gani hapa? Tunapata fundisho kuwa kama itatokea watu washindwe kuhubiri Injili, Mungu anaweza kuwaongoza watu kwenda kwa mwanaye kwa kutumia nyota. Na anasema mwandishi mmoja, usiseme kwa kutumia tu nyota, bali hata jiwe, ndege, unyasi na tone la umande. Jumapili ya Matawi, wakati watu wanaimba, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano walimwambia Yesu, Mwalimu, wakanye wanafunzi wako. Na Yesu akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hata mawe yatapiga kelele. Injili ya Luka sura 19 aya 28 mpaka 40. Mungu ameumba nyota nyingi za kumshuhudia na zinazotegemea watu na fani zao, mazingira yao na kazi zao. Kwa wataalamu wa nyota, Yesu alipitia kwenye nyota. Kwa wavuvi, Yesu alipitia kwenye samaki. Samaki walikuwa ni nyota ya Yesu. Kwa wakulima alipitia mbegu. Mbegu ni nyota yake. Kwa wanaharusi huko Kana alipitia kwenye divai.
Muujiza wa maji kubadilika kuwa divai ulimtangaza Yesu. Kwa mwanamke aliyekuwa anachota maji, nyota ya Yesu ilikuwa ni maji. Kwa Petro aliyemkana akiota moto, Yesu anaandaa moto na kuweka samaki. Moto ukawa nyota ya kumrudisha Petro kwa Yesu. Kwa manesi na waganga, nyota ya Yesu ni wagonjwa. Nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama. Mkate ni nyota ya Yesu. Yesu alizaliwa Bethlehemu, maana yake nyumba ya mkate. Yeye ni mkate wa uzima. Kwa wafuasi waliokuwa wanaenda Emausi waliokata tamaa, nyota ya Yesu ilikuwa ni mkate. Walimtambua katika kuumega mkate. Jogoo aliyeweka kumkumbusha Simoni Petro maneno ya Yesu kuwa kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu, jogoo huyo alikuwa ni nyota ya Yesu. Padri ni nyota ya Yesu. Hatuambiwi juu ya rangi ya nyota, ukubwa wake, udogo wake au umbo lake, bali maneno mafupi: tuliiona nyota yake. Hoja si nyota ya namna gani, bali nyota ni nani. Watu wanachoangalia kwa padri au kwa mtumishi yeyote wa Mungu, mchungaji au mseminari ni jambo moja tu, yaani yeye ni nani? Ni nyota ya Yesu, yaani balozi wake, mtumishi wake na mtu wa Mungu. Nyota haikuangaza kwa ajili yake yenyewe, na hivyo hatuangazi kwa ajili yetu wenyewe. Hivyo tujitahidi kusoma na kuelewa nyota ya Yesu katika maisha, mazingira, kazi na fani zetu. Tumsifu Yesu Kristo.